Niko na baba na mwana. Leo mwana haupo. Mwacha wapi?
Mwanangu nimemwacha nyumbani, nikamwambia naenda mwenyewe sasa kushuhudia shughuli ya kinchi.
Umeona wananchi lakini?
Nimewaona mpira ulikuwa mzuri, niwapongeze kabisa.
Unaona wakifika wapi watani wako?
Wanaweza kafika hata finali kwa sababu wenzetu timu iko vizuri, imeungana. Wewe huoni dogo bwana mdogo Banka yule, si Banka. Kapiga mpira mkubwa nikaisijobu, kumbe bwana mdogo tu yule mdogo mdogo.
Bwana.
Wenzetu wako vizuri.
Kwa hiyo unaona wakifika finali?
Wakikutana na timu kama hizi, finali wanafika. Uhakika kabisa.
Kwani zina nini? Mbona sema timu kama hizi? Labda lina kiwango kidogo au?
Sisi kule wewe mwenyewe unaelewa kule kugumu.
Lakini jana tumeshinda 7 kabisa, 7-0.
Tumeshinda 7 ndio, lakini tunaenda kutana na
Mbona kama una amani vile?
Kuwa na amani shehe.
Mtu
Yaani unasikitika umeshinda una furaha bado?
Fulani nao goli nyingi 7 fulani nayo. Sema sasa nawaza kwenda kutana naye huko.
Lakini una matumaini.
Mungu tu atunusuru, si ikawa ni Mamelodi.
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match leo utampa nani?
Kwangu mimi Yanga pale kama kawaida yangu siye kumwacha mtu Solemba. Monalisa Mtambara, jitu la kazi.
Bwana. Anakuja watu walikuwa wanamponda wanasema beki gani huyu? Beki hajui kukaba, beki nini? Sasa hivi mnamkubali eh?
Hao ni watu ambao wasiojua mpira. Unajua mchezaji anapokuja siku ya kwanza tu, siku ya pili utamuona. Yule ni mtu ambaye anajua. Lazima tumpongeze kabisa. Kwanza hana pressure, yani ukiwa unamtazama Monalisa Mtambara, jitu la kazi ile, ile jitu la mtumba lile. Yani sijui nisemaje yule mwamba yule.
Kiwango cha Kennedy Musonda umekiona?
Kennedy Musonda ni kawaida kwa sababu wachezaji ambao wanakuwa mbele, yani kama winga forward, yani ile ndo kazi yake. Yani kwangu mimi siwezi nikana namsifia, naangalia huku nyuma huku. Huku ndo kila kitu. Kwa maana huku kukishakuwa ovyo, kipa kila muda atakuwa anaokota kunyavu tu.
Aprili 16 mnakuja kucheza na wananchi hapa hapa. Mnyama na wananchi. Mnajiona mkitoka kwao?
Mimi Yanga huwa namheshimu ninavyokutana naye kwa sababu njia anazopita yeye anazijua mwenyewe. Kwa kwangu mimi ndio maana hata leo nikiwa natazama, unajua unapokuwa uwanjani tazama vitu vingi. Lazima tuangalie Yanga kaingilia wapi. Tunajua. Kisha ingilia huko unajua da Mwarabu leo atoki. Kwa kwangu mimi Yanga nawaheshimu. Yaani unapoenda kutana Yanga lazima waheshimu sana. Hata mzee wetu Kaduguda amewahi kusema Yanga iheshimu kwanza afu ndo tutaifunga. Ukiidharau inatuaibisha, ndo yale mtu anatetema.
Bana we. Bwana Bobic umemsikia lakini?
Yes, nimemsikia. Yani kati ya makolo ambao wana akili, huyu jamaa ana akili. So leo, so jana, kwa sababu mechi nyingi nafikiri nakaaga naye mechi nyingi sana, anakujaga kuangalia Yanga na huwa anapenda kuzungumza ukweli. Kazungumza hapa Joyce Lomalisa Mutambala. I say huyu jamaa ni hatari. Yaani bora kumwangalia Lomalisa akiwa anacheza kuliko kumwangalia Hamisa Mobetto akiwa anaogelea kwenye swimming pool. Yule jamaa ni hatari. Hizo mwenyewe sikazungumza. Joyce Lomalisa kwanza ana uzoefu. Kashacheza finali, lakini ukimwangalia ana pressure, miguu yake, mguu wake wa kushoto ni mchezaji ambaye ni skillful. Nikisema skillful ni maana kwenye control. So wachezaji ambao ni control chumba na sebule, lakini Lomalisa mpe mpira unaotaka wewe. Yaani kama zamani Ronaldinho vile, unaweza ukampigia pasi yoyote, lakini anaituliza, anaisafisha afu anakupa anaondoka. Yaani naitegemea Yanga kwenda nusu finali kwa sababu rais wetu alishazungumza kwamba Yanga inataka iwe timu ya kwanza kwenda nusu finali. Akawekeza katika wawekezaji, akatafuta wawekezaji, akatafuta wachezaji wazuri, lakini na sisi mashabiki tunakuja hapa mbali ya changamoto za mvua, lakini wote tumejitokeza kuishangilia Yanga. Kwa hiyo zile sababu zote za Yanga kwenda nusu finali tunaiona.
Kwa unapotazama Yanga hii leo amecheza Baka. Ni tofauti, watu walitegemea muone Jobu. Kiwango cha Baka unakizungumziaje?
I say, kwanza tumshukuru Profesa Nabi kwa sababu tangu amekuja yeye Tanzania tunajivunia kuwa na wachezaji wazuri sana. Faisal alikuwa anacheza namba 6. Nabi kaja akamwangalia akamsogeza mbele. Faisal amekuwa kabla ya kuondoka alikuwa ndo kiungo ambaye anaongoza kwa magoli 5. Lakini wamekuja kina Jobu, wameaminiwa, wamecheza vizuri kutoka Mtibwa mpaka Yanga, si kitu cha kawaida. Lakini kama hiyo haitoshi, umeona kina Kibwana, wachezaji ambao wametoka Mtibwa wamekuja pale wamecheza vizuri. Kama hilo haitoshi, umeona Clement. Unajua ni mara chache sana kutoka mchezaji kutoka academy na kupandishwa na kucheza vizuri. Clement amekuja amekuwa amecheza vizuri sana. Hiyo kazi ya Profesa Nabi. Lakini leo amemtoa Ibrahim Bacca kutoka Zanzibar, amekuja pale na katika mechi ya kwanza dhidi ya Tunisia, mechi kubwa sana, Baka ameaminiwa na amefanya vizuri. Hiyo inaleta picha gani? Unapokuwa mwalimu, unajua Nabi sio kocha tu, ni mwalimu. Unapokuwa mwalimu lazima utoe sababu ambazo zinaweza kuwafanya wachezaji kuwaamini kwamba Bacca nenda kacheza, unaweza. Kwa hiyo na Bacca amekuja amecheza kiwango kizuri sana. Na leo kwa mara ya kwanza Tanzania Yanga anaenda robo finali akiwa na center back wawili wote wa Tanzania, Mwamnyeto na Bacca.
Kwa unavyotazama, umetazama Yanga shaenda robo finali tayari. Unaiona Yanga ikifika finali?
Fainali itakuwa ni majaliwa, lakini lengo kubwa ni nusu fainali kwa sababu robo fainali tayari mtani ameshaingia, sio kitu cha kushangaza, lakini leo ni kitu cha kushangaza kwa sababu timu mbili katika historia ya Tanzania timu mbili zimeenda wote robo fainali, lakini robo fainali kwa timu kama Simba, kwa timu kama Yanga ni kitu cha kawaida. Sisi tunaangalia rekodi ya nusu fainali. Tukishafika nusu fainali pale, hata tutapoishia mwakani unajipanga sasa kwenda fainali. Kwa hiyo hatuwezi kuweka mategemeo kwamba tunaenda fainali. Hii kitokea ni football sawa, lakini malengo ya sasa hivi ni kufika nusu fainali. Kwa hiyo akili zetu zote ni kwenda nusu fainali.
Mtani wako unamuona akifika wapi sasa?
Mtani wangu akasajili. Yes, akasajili. Kwanza unapohitaji kwenda nusu fainali lazima una wachezaji ambao ni quality player. Wachezaji kama kina Sawadogo usitegemee kama atakufikisha popote. Na hiyo ni changamoto kwa ndugu zetu hao. Miaka ya nyuma wamecheza robo fainali mara tatu. Wamepata hela nyingi, wamemuuza kina Miquissone, wamepata hela nyingi. Tulitegemea wangeingiza wachezaji ambao wanaweza kuwatoa robo na kwenda pale, lakini mwisho wa siku wameenda kuokota wachezaji, wanaoumia ni mashabiki. Sasa hivi wamepata nafasi tena kwenda robo finali. Sajili wachezaji. Sisi Yanga tumeshatoka kusajili wachezaji wa michongo, wachezaji wa kuja kufanya campaign. Sisi tunasajili wachezaji ambao umemwona Musonda ameingia, kacheza muda mfupi lakini kaitwa national team, kaingia katika form. Lakini umeona wakina Mudathiri. Mudathiri alikuwa Zanzibar, alikuwa hana timu baada ya kutoka Azam, lakini amesajiliwa chini ya kocha Profesa Nabi. Na maana benchi la ufundi limekaa chini kumwangalia kwamba kuna kitu anaweza kukiongeza, na kweli amekuja ameisaidia, amewafunga kina TP Mazembe na wachezaji kama hao. Kwa hiyo Simba kama ataamua kusajili kweli, kuacha hizi siasa za mpira, mnapata hela nyingi, mwisho siku viongozi wananufaika. Weka wachezaji wazuri, wanaweza wakafika nusu finali.
Bana, shukrani sana ndugu.
Haya, poa poa.
Poa bana.
But it's a pleasure and honor to play in the quarterfinals after many years.
Una nini cha kuambia wana Yanga? Tayari mmefuzu robo finali mkiwa na mechi moja mkononi.
It shows how good our team is. To go to the quarterfinal with one more match to play is really fantastic. But we must go to Congo to win. We want to win the group, inshallah.
Did you expect this win?
Yes, I did, because I believe in this team. We have a fantastic tactical bench, fantastic players. We don't depend on a single player. We are one a team.
For so many years, Yanga have failed to qualify to the quarterfinals for the first time. As a new CEO, you are part of this success. How do you feel?
Humbled. I feel humbled.